Irani imetoa mapendekezo ya makubaliano kwa Marekani ili kufungua tena mlango bahari wa Hormuz na kuhitimisha vita, huku ikitaka mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Teherani yasogezwe mbele hadi hatua ya baadaye. Mtandao wa Axios umeripoti hayo ukimnukuu afisa mmoja wa Marekani na vyanzo vingine viwili vyenye uelewa wa kina wa masuala hayo. Ofa hiyo ambayo inasemekana imewasilishwa kupitia wapatanishi kutoka Pakistan inakuja wakati kukiwa na mkwamo wa mazungumzo na huku uongozi wa Irani ukiwa unatuhumiwa na Donald Trump kwamba hauna msimamo mmoja kuhusu hatua gani za maridhiano na nani yuko tayari kuchukua hatua kwenye swala la nyuklia. Makubaliano yoyote kuhusu Hormuz yatamwacha Rais wa Marekani Donald Trump akiwa hana nguvu kubwa ya ushawishi, leverage, ya kulazimisha maridhiano hayo ya nyuklia. Ripoti hiyo inasema kuwa Trump ataitisha kikao cha dharura Situation Room siku ya Jumatatu hii kujadili mazungumzo hayo, kwa mujibu wa maafisa watatu wa Marekani ambao hawakutaka kutajwa majina yao. Suala hili, mtazamaji, linakuja wakati ambapo Shehbaz Sharifu, waziri mkuu wa Pakistani, akiwa bado anazunguka anga la Mashariki ya Kati na hatimaye Asia, na ambapo jana alikuwa katika baadhi ya mataifa ya Uarabuni, imeripotiwa mapema siku ya Jumapili, Jumatatu sasa kwa saa zetu za Afrika Mashariki, ya kwamba amesafiri kwenda moja kwa moja Urusi kwa ajili ya kukutana na maafisa wa ngazi za juu wa Urusi kuzungumza nao kuhusiana na hatima ama mustakabali wa Teherani na Washington. Swali linakuja wakati ambapo hivi karibuni kulikuwa na mazungumzo kati ya rais wa Irani Pezeshkian Masoud pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo walizungumza masuala kadhaa ya ulinzi na usalama wa Mashariki ya Kati, huku Urusi ikionyesha nia ya kuingilia kati mpango wa kutafuta amani ya kudumu Mashariki ya Kati, hasa kuiwezesha Irani mbinu na kuisaidia katika mpango huo wa amani. Hivyo swala hili limeonekana kuwa ni chachu ama linahusika moja kwa moja Pakistani kuijumuisha Urusi katika mpango wa kutafuta amani ya kudumu hapo Mashariki ya Kati. Wakati huu ambapo Trump amenusurika kuweza kupigwa risasi katika shambulio ambalo limehusisha mwanamume mmoja mkazi wa California aliyeingia katika mkutano na kuweka dosari kwenye jumuiko kubwa la ikulu ya White House na waandishi wa habari katika dhifa iliyofanyika usiku wa Jumamosi katika hoteli ya Washington Hilton hapo Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump na maafisa wake ndio ambao walitarajia kulengwa na mtu aliyeshukiwa kuwa na bunduki ambaye alijaribu kuvamia dhifa ya waandishi wa habari wa White House. Kaimu mwanasheria mkuu wa Marekani Todd Blanche amesema hivyo taarifa iliyotolewa siku ya Jumatatu. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa na vyombo vya habari vya Marekani kama Cole Thomas Allen mwenye umri wa miaka 31 alikamatwa baada ya polisi kusema alifyatua risasi karibu na kituo cha ukaguzi wakati wa tukio katika hoteli ya Washington DC siku ya Jumamosi. Blanche akizungumza na NBC News alisema nia ya mtu aliyedaiwa kuwa na bunduki bado inachunguzwa, lakini matokeo yake ya awali yanaonyesha kuwa alikuwa akiwalenga maafisa wa utawala. Kikosi kazi cha FBI cha kitengo cha uhalifu na ugaidi kinachunguza tukio hilo. Baada ya kuondolewa jukwani na kupelekwa mahali salama, Trump baadaye aliwaambia waandishi wa habari katika kikao kifupi siku ya Jumamosi, "Nadhani hakuna taaluma ambayo ni hatari zaidi." Katika taarifa ya Jumapili, ikulu ya White House ilisema Trump yuko imara baada ya kunusurika pamoja na wajumbe wa baraza la mawaziri jaribio la mauaji wakati risasi zilipofyatuliwa. Rais wa chama cha waandishi wa habari wa ikulu White House, Weijia Jiang, alitaja shambulio hilo kuwa la kutisha.